Saidie sana, maana nilichokiona, nimemwona Mwalimu Magesa amemuua, anamvuta Mwalimu Mgeni anampeleka kwenye ile shimo kule kubwa la shule.
Kipi hicho? Hizo ni njozi tu, lakini kwa nini mnalala nikiwa darasani?
Madam, hatukuelewi darasani. Kama sisi wanawake tuna nguo hizo unazozivaa za kung'ang'aa, hata sisi tunatamani tuvae nguo kama hizo.
Kama sisi huku nyuma ndo hatuelewi kabisa. Na hilo umbo kama katuni za Masudi, hatuelewi kabisa tunachojifunza. Unatuchanganya madam.
Jamani, kwani mimi navaaje? Mbona nguo tu za kawaida? Au zina tatizo mnaposema nawatamanisha? Siwaelewi.
Mwalimu, kipindi changu nimesimama hapo nje muda mrefu, naona hutoki.
Wewe tu endelea, maana mimi wanafunzi wameshanishinda tabia. Siwawezi kwa kweli. Wewe endelea tu na kipindi chako.
Asante. Nyie hata nifundishe vipi hamnielewi. Leo hatusomi kitu kipya, tunaandika tu notes. Kila mtu achukue daftari langu aweke hapo kwenye dawati. Alafu
Mwalimu, unashangaa nini? Nifundishe. Daftari hili hapa, peni hapa. Nifundishe.
we mwalimu, yani hamwezi kuamini. Twende mkaone mwalimu mgeni anachonifanyia. Yaani mimi nimemwambia yule mwalimu mchawi. Yaani leo nageuka nyuma darasani wanafunzi hawapo. Twende mkaone anachonifanyia. Yaani twendeni nyie mtaamini wenyewe. Nyie unajua toka nizaliwe sijawahi kuvuta bangi. Lakini nyie mnataka nionekane kwamba navuta bangi. Mnataka kuniletea mambo ya mwalimu mgeni. Leo nimwambia leo tunaandika notes tu. Kila mtu ana daftari lake hapa anaandika notes. Mnataka kuniletea mambo ya bangi bangi tu hapa. Alafu
Mwalimu, nipo serious, nataka unifundishe. Daftari hili hapa, peni hapa, nataka unifundishe.
wewe acha utani. Vipi Viki?
Ticha Magesa.
Safi.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Ongea haraka, mimi leo na mambo mengi Viki.
Nataka nikupe jibu lako leo ulioniambia siku zile.
Jibu gani?
Mimi sikutaki.
Hii? Poa tu shega, weka dukani.
Wewe ndo nuru yangu kwenye giza, unanionesha mwanga mama yangu. I love you mama, msiri wangu ndo wewe, kwangu mwema sana mama yangu. I love you mama, sina cha kukulipa mwanao zaidi ya kukuombea mema, na mzigo ulotwishwa hukuachana nao, daima uliniombea mema mama. Kwa muda ulisubiri sana, matatizo uliyakabili mama, japo kuna wengi walikutukana, ulipambana haukukata tamaa kwa ajili yangu. I love mama, I love mama, I love mama.
Patronize.
Naam
Kwa nini umejificha mazingira kama haya na unaimba nyimbo ya huzuni kama hii?
kuna maneno mengi sana nayasikia kutoka kwa walimu wenzako, maneno ambayo wanakupakazia. Najikuta nakosa amani, Na kukosa raha kwa sababu tulishazoea kila mara ukiingia katika kipindi chako unatupa sisi nafasi wenye vipaji na kutusikiliza, lakini sasa hatukuoni ukiingia tena, haipo tena ile nafasi ya sisi kutusikiliza nini tunacho. Na huo utaratibu ni wako peke yako mwalimu, hakuna mwalimu yoyote mwenye utaratibu kama huo uliokuwa nao wewe. Sasa
Okay, usijali, sikia nikwambie. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Sasa nimeona katika maisha yangu hapa shuleni kama kuna kinyufa. Kwa hiyo hichi kipindi ambacho hunioni darasani nashughulikia swala hilo. Na hivi karibuni nitarudi kufundisha, wiki ijayo nakuja darasani kufundisha. Kwa hiyo usijali.
Sawa teacher.
Aya, nenda darasani sasa hivi.
Mwalimu, mwalimu,
Yes.
na maswali kama mawili au matatu hivi nataka nikuulize.
Somo gani?
Maswali tu ya tofauti na masomo.
Okay.
Mwalimu, tangia umefika hapa shuleni, wanafunzi wanafaulu sana somo lako. Sijajua mwenzangu natumia mbinu gani. Lakini licha ya kufaulisha, kuna baadhi ya watu, yaani walimu wenzetu, wamekuwa na maneno maneno kuhusu wewe. Sasa sijajua wewe mwenzangu unatumia mbinu gani kufaulisha wanafunzi. Maana mimi somo langu la history najitahidi wanafaulu japokuwa sio kama unavyofaulisha wewe. Kwa hiyo nilivyoomba uniambie mbinu zako unazozitumia.
Okay. Umekuwa ni mwalimu wa kwanza tokea nimefika shule hii kuhitaji ushirikiano na mimi.
Sawa sawa.
Siku zote wanasema kidole kimoja hakivunji chawa.
Cha
Hiyo ina maana umoja ni nguvu, tengano.
udhaifu.
Basi kwa kuwa umefunguka mwenyewe na unahitaji ushirikiano na mimi, tutashirikiana. Hivi vitu vinahitaji creativity. Yaani kila kitu duniani kinahitaji creativity ili ukifanye vizuri. Na creativity haiji from nowhere. Lazima utachukua mawazo ya mtu mmoja na mwingine na mwingine na mwingine. Basi tekniki ninazozitumia mimi hapa shuleni za kufundishia ni pamoja na kuwashirikisha wanafunzi.
Mbinu shirikishi hiyo.
Yaani lazima uwatengenezee urafiki baina yako wewe na, lakini lengo lako ni moja. Lengo lako ni washike kile unachowafundisha. Kwa hiyo utawapeleka huku, utawapeleka huku, mwishoni watakuja huku bila kuvutwa. Ni kama vile unataka ng'ombe aende mbele. So lazima umpige yale mafimbo. Chukua kimti, funga manyasi, weka hivi, mbebeshe. Atafuata yale manyasi, kila anapoenda anapiga hatua. Sijui umenielewa? Yani hivyo. Kwa hiyo labda una vipindi vingapi kwa wiki?
Kwa wiki na vipindi vinane.
Vipindi 8.
Yes.
Mwalimu.
Toka nenda darasani. Ondoka, nenda darasani, nenda darasani. Unajua mwalimu, huyu binti mimi simuelewi. Yaani kila nilipo lazima ajipitishe, alafu anavyo, yani indicator anazonionyesha mimi naona kama sizielewi elewi, sijui.
Na mimi mwenyewe mwalimu simuelewi. Kwa sababu kila kimwana mwalimu wa kiume anajipitisha. Mwalimu jiangalie. Na hivyo nimesikia kwa maneno wanakusema sema. Uwe makini na uwe mwanafunzi.
Mwalimu,
Ehe.
mi nadhani ile swala letu tushalimaliza.
Ese.
Kwa hiyo sidhani kama kuna tabu tena. Nimejipitisha mara 5 kwake. Kwa hiyo sasa hivi hata ukinipa ujauzito mimi nadhani hakuna tatizo.
Nilikwambia mara ya kwanza ile. Issue ni nyepesi nyepesi nyepesi. Wewe mwenyewe umeona. Kwa hiyo kuanzia saizi tuko huru, kwa sababu chochote kitakachokuja kutokea itaonekana ni yeye. Hapo umefanya vizuri, ndio maana nakupenda. Una akili sana, una akili sana.
Sawa.
Saizi ni tuko huru, tutajimwaya mwaya wenyewe kwa raha zetu. Wewe mwenyewe umeona eh?
Hivi mwalimu unaondokaje bila kunifundisha? Baba na mama amenileta shule uje kunifundisha, na mfundishaji ni wewe.